Ukinipita hapa.
Zaidi ya Wakenya 30 wamethibitishwa na vyanzo vyangu vya habari jijini Nairobi kuaga dunia kutokana na mafuriko ambayo yaliweza kugonga Kenya, aswa jiji la Nairobi siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2026 kuanzia saa 9 jioni mpaka mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na vyanzo vyangu vya habari vile vile vinanieleza kwamba zaidi ya magari 80 yamethibitishwa kwamba yaliharibiwa kabisa na mafuriko hayo ambayo yaliweza kugonga Kenya siku ya Ijumaa kutokana na utepetevu wa hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Kipindi ambapo Kenya inakadiria hasara kubwa kutokana na mafuriko hayo. Of course, mafuriko sio janga ambalo tunaweza tukalizuia, lakini kuna jinsi ambavyo serikali inaweza ikajiandaa. Kipindi ambapo Wakenya wanapozidi kukadiria hasara na kipindi ambapo miili inazidi kutafutwa, kwa sababu mpaka wakati huu miili inazidi kutolewa jijini Nairobi, aswa Kirinyaga Road. William Ruto yeye ametoroka kutoka taifa letu la Kenya, ameenda Tanzania. Badala angeita response haraka sana, aweze kutoa press, aseme ameweka mikakati hii na ile, yeye ameamukia ameenda Tanzania. Tuko na serikali ambayo inaweza ikachukua hatua za dharura kusaidia maafa yasije yakaongezeka. Karibu ni kuchanganulie swala hili kwa undani. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umeweza kujikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu pindi tu tunapoziachia. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Jana nilikuonyesha mwendo wa saa 6, nilikuonyesha jinsi ambavyo mafuriko yalikuwa mengi sana Nairobi, na nilikuundia kanda hapa ukaiona. Sasa kulingana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa na some of media houses, big media houses, zinaripoti kwamba over 18 bodies retrieved from vehicles along Kirinyaga Road, Nairobi County as recovery efforts continue. Unajua kuna watu ambao naomba muweze kunisikiliza vizuri. Mbona Ezra umeweza kusema zaidi ya miili 30 na hapa unatuambia miili 18? Upande wa Kirinyaga Road peke yake watu 18 ambao wameaga dunia, miili yao imeweza kutolewa, kuopolewa kutoka kwa magari ambayo yalisombwa na maji. Kirinyaga Road peke yake. Haujaenda Uhuru Park, kuna picha ambayo nimeweza kuona mama moja ambaye aliweza kusombwa na maji, mwili wake ukakwama kwenye pipe ya maji. Siwezi nikaweka hiyo picha hapa kwa sababu YouTube haiwezi kukubali. Sehemu nyingi za Nairobi zimeweza kuonyesha na taarifa zimeweza kuthibitishwa kwamba watu wameendelea kuopolewa miili ya watu ambao walifanya nini, wameweza kufariki. Ni kipi hichi ambacho kilikuwa kinapaswa kufanyika Ili tuweze kuzuia janga kama hili. Bodi ya kusimamia hali ya anga katika taifa letu la Kenya imekuwa ikionya zaidi ya wiki mbili tatu ambazo zimepita, imekuwa ikionya kwamba kuna mvua kali ambayo inakuja. Kwa hivyo Wakenya wanapaswa kujiandaa. Kipindi ambapo hii bodi ya kutathmini hali ya anga ilipotoa ripoti, je, serikali yeye ama serikali yenyewe iliweza kujiandaa kivipi? Hapo ndipo tunapaswa kuanzia. Serikali yenyewe iliweza kujiandaa kivipi? Imeweza kujiandaa kivipi? Hakuna kujiandaa ambako serikali iliweza kujiandaa. Serikali ambayo tuko nayo katika taifa letu la Kenya, tukianzia serikali ya kaunti ya Nairobi mpaka serikali kuu ya William Ruto, huwa tunasubiri mpaka janga liweze kutupiga, ndipo unapata kwamba serikali inaitisha kikao cha haraka, wanaketi chini kuzungumzia ni hatua zipi ambazo watachukua, badala ya kuketi chini wapange mapema. Sasa ni Singapore gani hii ambayo tumekuwa tukiambiwa kwamba tunaelekea, kipindi ambapo unapata kwamba mataifa kama vile Singapore huwa wanapanga mapema kabla ya hata janga kuweza kugonga hilo taifa? Tusemezane ukweli, Singapore wamekwisha jipanga hata kiangazi ambacho kinakuja. Singapore wao walikwisha jiandaa kwa gharika ambayo itakuja, kwa mafuriko ambayo yatakuja. Lakini sisi ambao tunasema kwamba tunaelekea Singapore huwa tunasubiri mpaka janga liweza kutupata, ndiposa unapata kwamba tunachukua tahadhari au tunachukua hatua. What kind of Singapore is this now are we talking about? Mimi nitalaumu serikali ya kaunti na serikali kuu. Si eti kwamba ninalaumu serikali ya Sakaja na William Ruto eti kwamba wangezuia mafuriko. Mafuriko, that is a natural calamity. Hauwezi ukazuia mafuriko, hauwezi ukazuia kiangazi. Lakini huu ni utepetevu. Kwa nini? Kuna pesa ambazo ni za disaster zinawekwa kwenye bajeti kila mwaka. Hizi pesa za disaster, serikali ya kaunti inapaswa kujiandaa. Kuna watu ambao wameweza kuajiriwa wa disaster management, wao wanapaswa kukua kazini 24/7. Kuna pesa ambazo zinawekwa kando kwenye serikali kuu za disaster management, wao wanapaswa kukua ange kila wakati. Hizo pesa zilienda wapi? Hizo pesa zimechukuliwa, alafu mnakuja kutuambia hapa, oh, William Ruto angezuia mafuriko, Sakaja angezuia mafuriko. Huu ndio ubaya wa kuajiri incompetent leaders. Unapata kwamba Ezra, kwa sababu uko na kazeni yako mwenye amesomea teaching, mimi Ezra kama rais wa taifa la Kenya ninachukua kazeni yangu Obedi, ninamuweka asimamie disaster management. Yeye mwenyewe hajaweza kusomea mambo ya disaster management, amesomea teaching. Badala ya kumweka kazi ya teaching, ninampeleka kazi ya disaster management. Matokeo ni gani ambayo unasubiri kutoka hapo? Hakuna. Badala ya kutafutia Obedi kazi ya ualimu, unampeleka disaster management. Kuna watu ambao wamesomea disaster management. Unapata kwamba Naomi amesomea disaster management, lakini ninamrusha aende kusimamia agriculture. What is that now? Kuajiri incompetent leaders ndiko kumeweza kusababisha mpaka upuzi kama huu kuendelea kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Watu wanaendelea kupoteza maisha. Incompetent leaders. Corruption. Corruption nayo imeweza kuendeleza kitu ambacho kinaitwa corruption, nayo imeweza kuchangia kwenye mambo kama haya kuendelea kuongezeka katika taifa letu la Kenya.
Jinsi gani corruption imeweza kusababisha, unapata kwamba pesa ambazo zimewekwa kando kwa minajili ya disaster management, kuna viongozi wao wanaona kwamba hizo pesa hazina maana, wanaziweka mfukoni, na kipindi ambapo disaster imeweza kukuja, hatuna mtu wa kutusaidia. Which kind of Singapore now are we talking about? I was expecting that kipindi ambapo mafuriko haya yaliweza kugonga Kenya mnamo siku ya Ijumaa, William Ruto alikuwa Kenya, alikuwa ametoka mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. I was expecting him on Saturday morning aweze kuita press kutoka Ikulu aeleze mikakati ambayo ameweza kuweka. William Ruto aweze akashughulikia hayo, lakini ukiona maandamano katika taifa letu la Kenya, William Ruto anaita press haraka na kuanza kutuambia kwamba maandamano hayo it is unconstitutional, oh, that is a treasonous act, oh, hayo maandamano hayafai. Lakini mambo ya kusaidia Wakenya hawezi akaita. Angalia hapo, masaa mawili ambayo yamepita, William Ruto alitangaza kwamba amefika Tanzania, akaandika kwamba arrived in Tanzania, Arusha, Tanzania for 25th Ordinary Summit of the East African Community Heads of State to further advance regional integration, strengthen economic cooperation and deepen the bonds that unite our people across the region. Kwa hivyo kukimbia kuelekea Tanzania kwenda kukaa chini wazungumze na Samia na Museveni ni kwa maana kuliko kukaa chini hata kwa lisali moja Kenya aweze kusema kwamba ameweka hii mikakati kuweza kuzuia tusije tukakaa na mafuriko zaidi. Kumbuka kwamba kitu ambacho kinasababisha mpaka tunakuwa na mafuriko Nairobi ni drainage ambayo ni mbaya. Drainage ambazo tuko nazo ni za 1990s Nairobi. They were drafted 1990s. Hii serikali tangia ilipoingia madarakani hatujaona iwapo wameweza kudraft mambo ya drainage. Alafu unasema kwamba tunaelekea Singapore. Which Singapore are we heading to? Kipindi ambapo zaidi ya watu 30 wameaga dunia. Which Singapore are we heading to? Kipindi ambapo miili ya watu zaidi ya 30 imeweza kuopolewa. Hawa ni Wakenya ambao walikuwa wanategemea serikali iweze kuact mara moja. Which Singapore are we heading to? Kipindi ambapo magari zaidi ya 80 yameharibiwa na mvua. Kenya, we can do better. Na kitu ambacho kinasababisha mpaka tunakuwa na viongozi ambao hawana haja ya kutufanyia kazi, namba moja, ukabila. Ukabila ndio umeweza kuua Kenya. Kipindi ambapo tunapiga kura, unasikia oh, mtu wetu ako huko mbele, kwa hivyo sisi kama jamii tutapigia mtu wetu aweze kutusaidia. Huyo mtu wenu ambaye mnapigia kura anaenda anakaa, anakunywa sharubati, anakunywa chai, anasahau kutufanyia kazi. Na tunaacha watu ambao wako competent, tunachagua watu ambao wako incompetent. Kitu ambacho kinaua Kenya ni tribalism, mtu wetu. Kitu kingine ni corruption. Unapewa 100, unachagua viongozi ambao hawataweza kusaidia Kenya. Cha tatu na namalizia, kitu ambacho kimeweza kuua Kenya ni ignorance. Unapata kwamba mtu anasema kwamba nipige kura nisipige kura yangu haiwezi ikasaidia chochote. Nani alikuambia hiyo kura yako moja ukipigia Bwana Ezra ataleta maendeleo, ukipigia Bwana Rogers Kakasungura ataleta maendeleo, ukipigia The Bold ataleta maendeleo, ukipigia LeeMakwiny ataleta maendeleo, ukipigia mtu ambaye anaitwa Boniface's Dream ataleta maendeleo, ukipigia David Wafula mtu ambaye ni competent ataleta maendeleo, kuliko kupigia Sakaja mtu ambaye kazi yake ni kurelax, kuliko kupigia William Ruto mtu ambaye anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu uchumi, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kufanya mafuriko, Uhuru Kenyatta nyofu nyofu, miaka 4 bado wanazidi kulaumu Uhuru Kenyatta. Tupatane kwa kada ijayo. Kenyans, we can do better.